Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba baada ya Syria wanasema, je, utawala wa Irani utafuata na kuanguka? Wanasema kwa wapinzani wa Irani kuporomoka katika utawala wa Bashar al-Assad ni muhimu kwa sababu Syria imekuwa ni msingi wa kimkakati kwa Irani katika kanda hiyo. Baada ya anguko la Assad huko Syria, wanasema utawala wa Irani je, utakuwaje? Kuporomoka katika utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria kumepokelewa kwa mchanganyiko wa matumaini pamoja na tahadhari. Wengi wa wapinzani ndani ya Irani ambao wamekatishwa tamaa na utawala wao wa kimabavu wa uongozi wa Kiislamu ambao wanalinganisha uwiano kati ya mapambano yao pamoja na watu wa Syria. Kwa raia wengi wa Irani wanasema Syria imekuwa ni msingi wa kimkakati wa kikanda wa Teherani, ikiashiria sio tu ushawishi wa kijiografia lakini pia ni mfano wa pamoja wa ustahimilivu dhidi ya utawala wa kimabavu. Kwa hivyo matukio nakwambia ndani ya Syria ambayo yanahusishwa katika nyanja zote ikiwemo kijamii pamoja na kisiasa ndani ya Irani. Kuondolewa kwa Asadi kumefufua matumaini miongoni mwa raia wa upinzani kuhusu uwezekano wa matokeo pamoja na mabadiliko nchini mwao, hasa baada ya serikali ya Irani kulikandamiza kikatili kabisa vuguvugu ambalo linatetea haki pamoja na uhuru wa wanawake, ukandamizaji ambao ulisababisha vifo vya mamia na maelfu ya wengine kufungwa jela. Hali hiyo hata kumlazimisha kiongozi wa kidini Ali Khamenei kutoa taarifa kwa umma. Yeyote ambaye tathmini yake au kauli yake inawaudhi watu, anakuambia anafanya kosa la kijinai kabisa na atakabiliwa vilivyo. Baadhi wanafanya haya wanakuambia wakiwa ghaibuni kutumia vyombo vya habari ambavyo vinatangaza kwa lugha ya kifurushi. Yeyote ambaye tathmini yake au kauli yake anakuambia zinawaudhi watu atafanya kosa la jinai kabisa na atakabiliwa vilivyo. Yeyote humu nchini asithubutu kabisa kuhusika na vitendo kama hivyo, alisema Khamenei wiki iliyopita. Kauli yake inasisitiza wasiwasi wa serikali yake, anakuambia kuruhusu athari kubwa, hasa ikizingatiwa kuondolewa kwa Asadi kuonyesha udhaifu katika utawala ambao unakandamiza upinzani na kutegemea sana uungwaji mkono kutoka nje. Uongozi wa Irani unaweza kuhofia kwamba matukio kama hayo ambayo yanavuruga utulivu yanasababisha hali ngumu ya uchumi na yanadhoofisha ushirikiano wa kikanda pia, kwamba yanaweza kujitokeza nchini humo na kutishia amani ya nchi. Mwanaharakati wa kisiasa pamoja na mfungwa wa zamani ambaye amekuwa akizuiliwa mara kwa mara tangu maandamano ya vuguvugu ya kijani la mwaka wa 2009 anaamini kwamba kuanguka kwa Assad kimsingi kumewakosesha amani uungwaji mkono shupavu katika utawala wa Irani. Angalau uungwaji mkono huo anakuambia katika familia pamoja na maafisa serikalini wenye mafungamano pamoja na maafisa wa jeshi wakuu wa kidini pamoja na wanaowekeza pakubwa kabisa kuhakikisha utawala unasalia madarakani. Lakini sasa anguko la shirikisho au mshirika wao muhimu nchini Syria limewaacha wakiwa wametishika. Akizungumza na DW, Razaki ameangazia kauli za familia ambazo anakuambia zilipoteza jamaa zao wakipigana vikali nchini Syria kulingana na utawala wa Bashar al-Assad maarufu kama watetezi wa Magharibi, na kusema kwamba anguko la Assad limewaacha wafuasi katika msimamo mikali katika mshtuko mkubwa. Razaki amesema kwamba matukio nchini Syria yamekitikisa kile alichokiita kwamba ni mashine ya propaganda ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na kwamba wafuasi wake sugu wanajiuliza ikiwa Irani yenyewe ipo ukingo wa kuporomoka. Ameongeza kusema kuwa hali ya sasa katika utawala wa Irani kupoteza uaminifu miongoni mwa wafuasi wake ni jambo ambalo halijawahi kutokea hata ikilinganishwa na matukio kama vile vuguvugu la kijani la mwaka wa 2009, maandamano ya mafuta ya mwaka wa 2019 pia au matukio baada ya kuangushwa kwa ndege ya kimataifa ya Ukraini. Na katika taarifa nyingine tunaambia kwamba mke pamoja na mume wamefungwa zaidi ya miaka 30 kwa mauaji ya mtoto. Mahakama moja ya Uingereza imetoa hukumu ya kifo cha maisha kwa baba pamoja na mama wa kambo wa mtoto mwenye umri wa miaka 10 na raia wa Uingereza mwenye asili ya Kipalestina ambaye alikufa baada ya kuteswa kwa muda mrefu. Sharifu mwenye umri wa miaka 43 amehukumiwa kifungo cha miaka 40 huku mkewe Barastable mwenye umri wa miaka 50 akihukumiwa kifungo cha miaka 33 kwa mauaji ya Sara Sharifu. Mahakama hiyo imeeleza kuwa mwili wa Sara ulipatikana ukiwa na majeraha makubwa.
akiwa amevunjika baadhi ya viungo vya mwili pamoja na kuwa na majeraha ya kuchomwa na pasi. Jaji John anasema kwamba Sara alikuwa ameathirika kutokana na mateso ya kupitiliza na kwamba Sharifu pamoja na baba yake hawakuonyesha dalili zozote za kujutia matendo yao. Alikutwa akiwa amekufa kitandani mwake mwezi Agosti mwaka wa 2023 akiwa peke yake nyumbani. Uchunguzi wa maiti umeonyesha kuwa Sara alikuwa na majeraha 71 na kuvunjika mifupa mara 25. Mjomba wake Faisali aliye na umri wa miaka 29 pia alipatikana na hatia ya kusaidia au kuruhusu mauaji hayo kutokea na amehukumiwa kifungo cha miaka 16. Kule Ulaya tunaambia kwamba nchi hiyo imeipa Uturuki bilioni 1 kuwasaidia wakimbizi wa Syria. Rais wa halmashauri kuu wa Umoja wa Ulaya ametangaza kuwa Uturuki itapokea nyongeza ya msaada wa euro bilioni 1 katika mwaka huu ili kushughulikia wimbi la wakimbizi nchini Syria. Rais wa Ulaya amesema kwamba ufadhili huo mpya unaongeza kiwango cha fedha cha takriban bilioni 10 ambacho Uturuki imepokea tangu mwaka wa 2011 kuwasaidia watu ambao walikuwa wakikimbia mateso na utawala wa Bashar al-Assad ambao sasa umeangushwa. Fedha hizo pia zitasaidia katika masuala ya elimu pamoja na huduma za afya kwa wakimbizi hao. Uturuki pamoja na mataifa ya Umoja wa Ulaya yametoa hifadhi kwa wakimbizi wa Syria, lakini Ankara inasemekana kuwa na idadi kubwa zaidi ya wakimbizi hao nchini mwake ikifikia milioni 3, huku zaidi ya milioni 1 wakipewa ulinzi wa kimataifa na Ulaya. China nayo imesema kwamba nchi hiyo pamoja na Marekani zinaweza kufanya kazi pamoja zikiungana. Waziri wa mambo ya nje wa China amesema nchi yake pamoja na Marekani zinaweza kufikia mambo makubwa iwapo zitafanya kazi kwa pamoja. China imesema hayo kuelekea kurejea tena madarakani Rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa rasmi Januari 20. Waziri huyo ameionya Marekani dhidi ya kuingilia masuala yake ya ndani pamoja na kisiwa cha Taiwan. Mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi duniani yamekwisha kwaruzana sana kwa muda mrefu kufuatia masuala kadhaa, kuanzia biashara ya teknolojia, haki za kibinadamu pamoja na China kuendelea kutoa udhibiti kamili wa kisiwa ambacho kinajitawala chenyewe cha Taiwan. China anakuambia inadai Taiwan ni sehemu ya eneo lake na imetishia kabisa kutumia nguvu ili kudhibiti kikamilifu kabisa, huku Marekani ikiahidi kusaidia kisiwa hicho kujilinda. Pale Kongo tunaambia kwamba ule ugonjwa ambao ulikuwa haujulikani, mamlaka imegundua kwamba ni malaria mpya. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba ugonjwa ambao haukuwa unajulikana ambao ulikuwa umesambaa katika eneo la Panzi ni aina kali ya ugonjwa wa malaria. Katika taarifa yake katika vyombo vya habari, wizara hiyo imesema kwamba hatimaye imefahamu ugonjwa ambao ulikuwa unawaangamiza wengi kwa kasi na kuthibitisha kwamba ni aina kali ya malaria ambayo inaathiri mfumo wa kupumua pamoja na kufanya mwili kudhoofika zaidi kufuatia utapiamlo. Wizara hiyo pia imesema visa takriban 592 vimeripotiwa tangu mwezi wa Oktoba mwaka wa 2000, huku kiwango cha vifo kikifikia asilimia 6.2 mapema mwezi huu. Serikali katika eneo hilo imesema watu takriban 143 walikufa kutokana na ugonjwa huo kusini magharibi mwa mkoa wa Kwango mwezi wa Novemba.